Mtazamaji hujambo na karibu kwenye kipindi chingine cha Kilimo Almasi. Ni wiki nyingine ambayo bila shaka nimeingia mitaani huku na kule kukuletea mawili matatu mtazamaji kuhusiana na kilimo. Na leo basi ningependa tujifunze mawili matatu. Kitu muhimu zaidi mtazamaji, na katika makala leo ni kukuelimisha kuhusiana na nafasi yako ndogo sana ulionayo pale nyumbani. Ni kufahamisha kwamba pale kichakani kama umenunua kakari kamoja kakota hivi, unaweza kufuga nyuki mtazamaji, na wakawa wa faida kubwa sana kwako. Kwa mfano hapa nilipo ni kwamba ni sehemu ndogo sana, lakini ukiangalia mizinga iliyopo ni mizinga ipatayo 20 hivi kama sijakosea, na 20. Na huyu mkulima anavuna asali mara kwa mara. Faida iliyoje mtazamaji, na ni asali ambayo una uhakika nayo, sio ile ambayo umenunua dukani kule haujui imetokea maeneo gani. Kwa jina naitwa Nicholas Wambua na hii ni Kilimo Almasi rasmi, na ukaribisha leo tujifunze kuhusiana na ufugaji wa nyuki kwa njia ya kisasa, yani kutumia mizinga ya kisasa. Na katika shamba hili katika kaunti ya Kitui, ukipita Kabati tu si mbali, mita chache ambazo ziko hapo mbele, unafika kwa mkulima mwenyewe, ako hapa karibu na mimi. Bingwa, hujambo?
Yes, asijambo.
Nami si jambo, nashukuru.
Karibu.
Asante sana kwa kutukaribisha.
Ndio.
Hebu tufahamishe hapa tulipo ni wapi, panaitwaje hapa?
Hapa mlipo panaitwa Kithumula kwa Mutonga, Kadhivo.
Kwa Mtonga.
Na mi niko karibu na tuko Kitui West. Kitui.
Kitui West kwa Mama Nyenze, kwa Edith Nyenze.
Yeah, kwa Edith Nyenze. Ndio. Na tuko katika village inaitwa Kilimo.
Kilimo.
Kilimo Village.
Kilimo Village.
Yes.
Naona umebobea sana katika ufugaji wa nyuki.
Nimejaribu.
Asali unayo kwa wingi.
Niko nayo, nitawaonyesha. Iko.
Hebu tufahamishe ulianza lini na ulianza namna gani?
Hii safari ilikuwa ndefu, lakini wajua nimekuwa nikisumbuliwa na honey badger. Ndio sababu umeona nimeweka hii huku juu. Nilikuwa nimeweka chini, hata ukiona hivi imeniangushia mara moja mara mbili, nikitaka kutengeza ndio wasifike hapa juu, lakini wao wanafika, wamenisumbua sana.
Aha.
Lakini saa hii nimekula mara tatu, nimetoa kwa mzinga moja mara tatu.
Mara tatu.
Kutoka January nimetoa after one month natoa. Sasa mvua ikiendelea nitatoa no Oktoba na nitoe December. Kwa hivyo niko na safari mbili ya kutoa asali kutoka kwa hii mizinga.
Aha, vizuri.
Yes.
Ulianza na mizinga mingapi?
Nilianza na mizinga mitano.
Mitano.
Ndio.
Aha. Na ukiendelea ukaendelea ukiongeza.
Nikaongeza polepole nikipata, nikiuza asali kama saa hii nilikuwa nimeuza nikapata 53,000, nikatoa pesa kidogo nikanunua mizinga mbili.
Kwa hivyo sasa hii kwa jumla una mizinga mingapi?
25.
25.
Ndio.
Na kila mzinga unatoa lita ngapi za asali?
Wajua inategemea, wajua hii ni chakula ya nyuki na wanatoa nectar.
Sisi huibia tu.
Wajua nectar si chakula yetu, ni chakula ya nyuki. Sasa wajua wakitoa kidogo, wakiona mvua imeenda wanafunga. Ndio. Kwa hivyo moja unaweza toa tatu, wakati mmoja kama kuna chakula mzuri ya nyuki unatoa 10 kwa mzinga moja.
Kwa mzinga mmoja.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni kilo 10 na una mizinga 25, 250 kgs za asali.
Wewe unaweza toa mingi sana. Yes. Lakini sasa wajua shida, huwezi pata kwa mara moja, kwa sababu utakuwa hii wametoka, wakikuja wakijenga jenga, mvua imeenda.
Kwa mara moja.
Wanajua ni nectar. Nectar ndio chakula, ndio asali. Ikiwekwa kwa mdomo ya nyuki, akienda kuweka kama chakula ndio inatoka kama asali.
Aha.
Yes.
Na kufikia sasa pengine faida za asali tutasema kwa mfano kilo moja unauza kwa pesa ngapi?
Kilo moja nauza 1,000.
1000.
Ndio.
Kwa hivyo kama ukivuna mizinga 20,
Wajua ubaya, unaweza vuna mizinga 20, huwezi pata kilo 200. Kwa nini? Huwezi pata 200 kwa sababu moja atakuwa queen ni lazy. Inategemea how active the queen is. Ni wajua queen ndio ana instruct hawa waende kufanya nini? Kutoa asali.
Aha.
Sasa kulingana yeye ni mhodi ama ni yule mzuri. Kama saa hii ukiona kuna mzinga moja nimeweka tatu. Nimeweka tatu kwa sababu queen yake ni Very active, wanajenga haraka. Ndio.
Aha, vizuri. Sasa Nzomo, wewe kama mkulima hodari, mkulima ambaye unatambulika sana eneo hili kwa mazoezi yako ya kilimo,
Ndio.
ni mambo yapi ambayo unafaa kuzingatia katika ufugaji wa nyuki? Mimi kama mkulima mdogo ambaye nataka kuanza, nianzeje?
Oh, kwanza wajua ni lazima uwe kwanza unapenda nyuki na pili unaweza kuangalia. Kama saa hii unasikia nyuki anapita hapa, ukikimbia, wajua akisikia ile harufu ya uoga, hautaenda kwa mzinga.
Ananusa uoga?
Uoga ni vita kwake. Saa hii ukitoa ile harufu ya hapa, atakukimbiza kwa sababu anajua hiyo ni mtu anataka kumpiga. Kwa hivyo
Anajua tayari ni defense mechanism.
hiyo ni mechanism. Wajua queen atasema kuna adui hapa, enda wapige. Kwa hivyo ukiwa na sehemu kidogo, lakini haifai kuwa karibu na shule ama njia, kwa sababu watoto wakipiga, wakiona hiyo wanapiga, nyuki watawauma.
Ama boma. Aha.
Sasa itakuwa case. Kwa hivyo inafaa uwe kando, ndio ukitengeza uwe hakuna kitu itafanya nini, hakuna watu watasumbua. Lakini kulingana hii faida ni mingi sana, kwa sababu nyuki ndio watafanya kazi wewe ukiwa nyumbani. Kazi yako ni kutoa, na watu wa kutoa ni wengi, hata kama wewe huwezi. Kama saa hii nimefundisha vijana wangu wawili ndio wanakuja. Nikimpa 500 ananitolea asali, kama nimepata 53, hiyo ni 53,000. Wao watapata 1,000. Mimi nawachwa na hizo 52.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo Bwana Nzomo, wajua kwamba wakulima wengi changamoto wanasema kwamba ni kukosa ardhi, na sijui mtu pengine anahitaji ardhi kiasi gani ili aweze kuanza, na sijui kama huu mti ni mti ni gani?
Hii mti ndio iko na asali ile mzuri kabisa, ndio sababu nimeiwacha hapa, ninaiprune. Hii ni aina ingine, ile ni acacia. Hii ndio inakuwa na ile asali mzuri sana.
Mti maua yake
Hii mti maua yake ndio iko na asali ile sweet kabisa na ile nono. Kwanza kutoa inakuwa na shida sana kwa sababu inashikana.
Inaitwaje?
Kikamba mudhia.
Mudhia.
Yes.
Okay.
Sana sana inakaa kwa mito na inakuanga mzuri sana.
Kwa hivyo kama unafuga nyuki unapendekeza kwamba huu mti ukuwe nao.
Lazima uwe na hii miti. Hata ukienda huko nje utakuta yote nimewacha, hata hii acacia nimewacha. Hizo ndizo miti ile mzuri inatoa asali yenye very sweet. Yeah.
Sasa nahitaji ardhi kiasi gani nifuge nyuki?
Hii ni hata quarter, neka. Wajua ni lazima utengeze apiary. Na shida ni pande hiyo ikue hakuna, ni shamba lako. Katikati pande hiyo, kwa sababu mbuzi wakifanya fanya hivi wakikojoa wakati ya kiangazi itakuwa vita, kwa sababu hiyo makojoa watakuwa wanataka kuchukua kama maji, alafu watapiga na ile mkia yao iwe fight.
Oh.
Sasa unajua, unaona vile nyuki wanapita. Kama tungekuwa hapa hawajazoea, sasa hii ungekuwa umelimwa.
Kwa hakika, kwa sababu wakati tumeingia hapa kumekuwa na baridi, hanyuki hako wametoka. Lakini sasa jua limetokea, unaona sasa wote wametoka nje.
Wameanza kuwa active kwa sababu hii mabawa haiwezi saa zile kukiwa baridi hawawezi kuwa na active, mabawa yako chini yameshikana, kwa hivi hawezi tembea.
Kwa nini? Aha.
Yes.
Na ukiwa na ardhi pengine inapendekezwa kwamba uweze kuifence kama ulivyoweka kwamba iwe na sehemu yake ya apiary.
Yes. Ni lazima iwe na sehemu, kwa sababu wajua mbuzi ya mwenyewe ikiingia kwako, ikiingia hapo ndani,
Inaingia kufanya nini?
wajua itakuwa patumiwi. Kama saa hii usimeona amenikata nyasi, chakula iko.
Chakula.
Sasa atakuwa anataka kuingia huko. Mbuzi nini, vitu vya kichakani vitakuja. Sasa
Na mwenye kukata nyasi anaikata namna gani?
tunakata usiku, huwezi kata mchana. Huwezi kata mchana.
Mbona mchana? Mbona mnaogopa mchana?
Ukikata, wajua, ukikata mchana utakulwa. Hawa ni wako na shida, si ati ni kidogo. Hata huko tuseme Lang'ata uwe, hata ukivaa nguo watakukula na nguo zako.
Jua nikumbusha sauti moja ya mzee mmoja alisema, alikuwa anaongea siasa lakini akasema Walikula. Sawa, si neno. Aha. Sasa tofauti ya hii mizinga na ile mizinga ya zamani kidogo, ile round, tofauti ni nini?
Tofauti ni kuwa hapo unaua nyuki, kwa sababu nyuki na ile watoto yake kila kitu wako pamoja. Na lakini hii kama hii inaitwa brood box, na hii ndio iko na asali ya kuchukua. Hii ndio utatoa asali yake, hii ya juu.
Hii ya juu.
Hii brood box ni ya kubrood nyuki, hii ni ya kutoa asali.
Aha. Kwa hivyo chini ni brood box, juu
Brood box hiyo asali hiyo ni ya kubrood wa nyuki wawe wengi, asali yake hautoi, hiyo ni unawacha chakula yao, na hii iko juu ndio unatoa asali yake.
Naam. Ah. Kwa hivyo katika huu mzinga chini ndo pale familia ya nyuki inakaa pamoja na queen.
Yeah, inakaa ndio
Wakati wa kuvuna pale chini hautoi asali kwa sababu ile ni boma.
hautoi sasa boma.
Juu ndiko ambako asali inaundwa,
Yes, hao ni askari wafanyikazi ndio wanakaa huko,
ndo wakiunda asali. Kwa hivyo wakati wa kuvuna unatoa zile za juu.
hiyo za juu peke yake.
Aha. Na nikuulize vile vile, nyuma yako naona tofauti ya mizinga miwili. Huu mmoja ni kamili, mwingine pale ni kama hiyo nusu ya brood box peke yake.
Hii nimewacha nyuki wakiingia wajenge kwanza, wajenge 3/4 ndio niwekelee super. Hii inaitwa super box. Yeah, niwekelee juu yake. Kwanza nitaweka queen excluder. Hii inaitwa queen excluder hii ya ku queen awe chini asipande juu. Ndio hii kwa super uwe ni asali tupu,
Kwa nini ni muhimu kufanya hivyo?
kwa sababu hatazaa huku juu. Wajua huko atazaa huo saa zile unataka kukamua unaua watoto yake. Yes.
Ile tunaita nginda, zile nyeupe, na wale nyuki ambao ni wachanga sana.
Yes. Hizi wale nyeupe. Wajua ni wako ka stage ya larva.
Yeah. Yeah.
Yeah, wako katika stage ya larva.
So ana protect kwamba msiue.
Sifai kuua. Sasa nikiwa kesho nitatoa wapi?
Yeah. Hakuna.
Yes.
Kwa hivyo baada ya hapo akishaingia
Wakishaingia na ngojea kwanza ndio wajenge. Wajenge, wakikamilisha kujenga na wekelea hiyo excluder. Hii excluder ni exclude queen akae chini, alafu nawekelea super juu. Sasa wao watajenga juu waweke asali tupu, kwa sababu hiyo ni chakula yao ya wakati ya kiangazi.
Yeah. Ah.
Yes.
Na kuvuna unavuna mara ngapi kwa mwaka?
Kuvuna nafaa kuvuna mara 5 kwa mwaka.
Mara 5 kwa mwaka.
Saa hii nimevuna, mpaka saa hii nimevuna mara 3.
Aha.
Yeah. Kuna mzinga moja nimevuna 10, 7 na 5 mzinga moja.
Na distance ambayo unafaa kuweka mzinga kwa mwingine ni gani?
Distance hata kushikanisha hakuna shida, kwa sababu nyuki colony inajua queen yake akitoka anapigwa marashi ya hiyo mzinga, akiingia pahali ingine anakuwa slave. Akiingia huko atakuwa slave ya wao, atakuwa anachukua maiti atoe nje, lakini hafai kufanya kazi. Anajua kwake, kila mmoja anajua kwake, hawafai kuingia kwa mzinga mwingine.
Nyuki mmoja akiingia kwa mzinga mwingine anaenda kufanyishwa kazi ya sulubu.
Huyo ni slave. Yeye atakuwa anabeba maiti atoe nje kwa sababu amepotea njia.
Lakini huwa sielewi wanazungumza namna gani wenyewe kwa wenyewe.
Hapana, wajua nyuki hata ukiwacha hapa wote wakiwa, kila mmoja anajua ametoka wapi, kwa sababu akitoka anapigwa marashi na queen ndio ajue kwake. Kama si hivyo, mzinga ile ilikuwa imefanya kazi mzuri haiwezi kuwa imefanya kazi mbaya next time, kwa sababu ile imefanya vibaya next time itakuwa imefanya vibaya, ile imefanya mzuri next time. Kama sasa ile nimeweka super 2 juu, kwa sababu ilikuwa imefanya kazi mzuri na nilitoa asali mara ya kwanza, mara ya pili nikatoa asali mingi.
Ah.
Sasa nikaona vile wamefanya kazi wamejaza, nikaongeza super ya pili, ndio kwa sababu wao wanafanya haraka. Queen yake ni very active.
Very active.
Yeah.
Nitafungua mzinga mmoja hapa niangalie marashi ambao wanapiga.
Hapa tukiangalia tutaangalia huko nje hapa, tukishika moja ile utakimbia uniwache.
Itakuwa Itakuwa ni matanga. Mtazamaji, wajua kwamba tunazungumza kwa sauti za chini kwa chini kwa sababu vile vile hawapendi sana kelele, na tofauti ni kwamba vile vile hatufai kutembea sana. Nyuki mmoja akikugonga unasema kwamba ni hatari, ana sense danger.
Yes.
Anajua kwamba kuna hatari, kuna mtu ambaye ni mgeni hapa ndani, na hivyo anaita wale wengine kwamba sasa kupitia kwa command ya queen anawatuma kwamba endeni mkaangalie,
Sauti ya queen. Kuna intruder hapa nje.
kuna jamaa anaitwa Karis mpiga picha, shambulieni. Naye Karis mbio na zenyewe haziwezi. Kwa hivyo basi mtazamaji, ni kwamba kilimo cha nyuki ama ufugaji wa nyuki ukipenda, ni kwamba ni zoezi ambalo linahitaji umakini sana wakati unaanza, na vile vile unahitaji kujua ni mambo yapi ambayo unafaa kuzingatia, na ndio sababu tuko hapa leo kwa Bwana Nzomo, kaunti ya Kitui, kujifunza kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili. Ni sehemu ya kwanza hii mtazamaji, ningependa tupate mapumziko mafupi, lakini wajua kwamba tuna desturi yetu katika Kilimo Almasi. Karibia sana hapa Bwana Nzomo. Kawaida sisi tukienda kwenye mapumziko huwa tunamshirikisha mgeni wetu ama mwenyeji wetu.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa mimi naomba uangalie ile kamera na umwambie mtazamaji tunaenda kwenye mapumziko mafupi, muda si mrefu tunarudi, usiende mbali.
Yes. Yes. Tunaenda kwa mapumziko kidogo, tutarudi tena.
Usiende mbali.
Usiende mbali.
Vizuri. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Kilimo Almasi, na leo mtazamaji, nimekufahamisha kwamba tunaendelea na kuangazia ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki faida zake ni nyingi sana mtazamaji. Kutoka kwa asali unapata kitu kinafahamika kama propolis, bee venom, unapata wax. Mtazamaji, kuna faida nyingi sana, na unakumbuka kwamba majuzi tulikuwa naye Bwana Mutua ambaye amekuwa akihusika na masuala ya nyuki katika kutengeneza products ambazo ni za nyuki. Kwa mfano mtazamaji, katika mahojiano ambayo nilikuwa nayo naye mtazamaji Mutua alikuwa na haya kusema, ambapo alitueleza mengi zaidi kuhusiana na faida za nyuki. Hebu tazama kwanza.
Hii ni propolis.
Propolis. Mbona inakaa kijiwe kijiwe hivi?
Wakati mzinga wakati mzinga imepasuka, nyuki wanaacha kutengeneza asali, wanaenda wanatafuta tree sap, ile maji ya mti, na wanachanganya na some resins, wanatoa resins kwa mwili yao, wanachanganya, wanaziba ile ufa. Na kwa hivyo ile propolis inatibu magonjwa zaidi ya 1000. Siku hizi inatumika kutengeneza madawa, na kwa sababu ni 99% antiviral, 99% antibacterial, 99% antifungal. Na siku hizi tuko na teknolojia mpya ya kuivuna. Ukitaka uvune unaweza pata mingi, unaweza pata kilo 1 kila siku 14. Kwa hivyo kwa mwaka unaweza vuna mara 20, na kila kilo tunanunua shilingi 1900. Kwa hivyo mzinga moja nakupea shilingi 38,000.
Propolis peke yake.
Hiyo ni propolis peke yake.
Nyingine umesema ni the pollen, bee pollen.
The pollen. Pollen ni, yes. Pollen ni ile kitu ya yellow inatoka kwa miguu ya nyuki.
Aha.
Yes.
Na naona hii imeandikwa
Kwa hivyo basi tuko na teknolojia ya kuivuna kwamba ile mzinga, nyuki wakianza kuingia pale ndani ya mzinga, tunaweka kale kakifaa pale ndani, inapanguzwa. Ndio hii pollen collector. Ile pollen collector iko na tuma shimo tudogo. Kuna tuma shimo tudogo.
Ambapo nyuki wanapitia.
Ehe. Kwa hivyo nyuki wakirudi jioni unakuwa umewekelea hapa.
Aha. Aha.
Nyuki wakishatoka asubuhi saa 4 unaweka hii pollen collector saa 5 hivi.
Aha.
Sasa wakitaka kurudi lazima wajilazimishe.
Wapite hapo.
Wakati wanajilazimisha basi hiyo miguu inapanguzwa. Panguzwa, wewe unakuja baadaye unatoa hii, unaenda inaingia hapa.
Oh, inaingia hapa.
Wewe unaenda unaanika vizuri. Tunakuwa tuna train wakulima wetu jinsi ya kuifanya ndiposa ikue, haiwezi ndio isiharibike.
Kuna bidhaa nyingine ya tatu ambayo ni bee venom, sumu ya nyuki.
Yes. Yeah, ile venom ya nyuki. Sure.
Hii nayo inatoka wapi?
Ile sumu ya nyuki ni ile maji inafanya mtu avimbe akiumwa na nyuki. Watu wengi wanafikiria kwamba wanavimba kwa sababu ile mshale. Au uvimbe kwa sababu ile mshale, unavimba kwa sababu ile maji imetoka kwa ile mshale. Watu mara mingi wamekuwa wanatuitisha nyuki tuwapelekee ikawaume itibu arthritis. Na sisi tulikuwa tunapelekea mtu nyuki 3 zimuume asubuhi, after lunch na jioni kwa siku 3.
Yaani kama dawa.
Kama dawa. Ushakula lunch hivi, Nyuki tatu tunazidi, kama arthritis yako ni ya hapa, tuna direct zinakuuma hapa.
Kisha
baada ya siku 3 unatulipa 45,000 na unapona. Lakini siku hizi hatufanyi hivyo sasa. Siku hizi sasa tuko na njia ya kisasa ya kupata ile venom. Na tukishaipata tuko na teknolojia ya kuchanganya ile venom na asali at a very high pressure. Kwamba sasa badala ya kutumia nyuki, sasa tunakutumia ile asali. Ile asali unakula asubuhi na jioni. Kwa muda kidogo unasikia arthritis yako imeisha. Na sasa tunatumia sana kwa breast cancer. Natumia sana tena kwa HIV. Ile venom collector, ile mashine yake tukisha switch on, iko na hii betri, tukisha switch on, Ndio hii sasa.
Ndio hii sasa.
Tukisha switch on, tunaegeza pale kwa mzinga.
Kando.
Kando ya mzinga. Tukiweka kwa kando ya mzinga, basi hizi wire zinatengeneza ka current ambako kata affect ile nyuki moja ama mbili ziko pale nje ya mzinga. Na ikisha affect, basi wale nyuki wanasikia wako Wanasikia wako uncomfortable.
Wanaitana.
So wanakuja wanauma. Wakishauma wale wawili ama watatu, wale wengine wote wanajua wako under attack. Kwa hivyo wote wanakuja sasa wanauma.
Kwa hizi nyaya.
Kwa hivyo unawapatia something like 1 hour. After 1 hour unakuja unatoa ile kioo. Ukishatoa ile glass, basi unaipanguza.
Hii hapa. Wanakuwa wameachia hapa.
Inakuwa imekauka. Ehe, sasa inakuwa imekauka, unaipanguza, inakuwa powder. Inatoka kama powder.
Haya, umeona mtazamaji, huyo ni Bwana Mutua, na Bwana Mutua wa Savannah Honey amekuwa akishughulika sana na wakulima kote nchini na mataifa 7 barani Afrika ikiwemo Uganda, Rwanda, Kenya, mataifa mengine mengi tu mtazamaji. Ni Tanzania tu ambako kidogo hajaingia, sijui sababu zake lakini. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba ufugaji wa nyuki una faida nyingi sana, na faida ambazo Bwana Mutua ameweza kueleza tuko hapa nyanjani kuzishuhudia. Tumekuwa tukizungumza katika sehemu ya kwanza na mfugaji wa nyuki, mkulima hodari sana kutoka kaunti hii ya Kitui, Bwana Nzomo. Bwana Nzomo, mara tena hebu nieleze sasa.
Yes. Ndio.
Wajua kwamba kuna mambo ya kuzingatia wakati unafuga nyuki.
Ndio.
Ni mambo yapi ambayo mtazamaji wangu hapa anahitaji kuyafahamu wakati anataka kuanza kilimo ama ufugaji wa nyuki?
Kwanza kama unataka kulima nyuki lazima kwanza ujue iko ni lazima uwe na pahali, uwe na kichaka, iwe kichaka, tena iwe karibu na mto, na tena iwe si karibu na barabara, tena kuwe na miti ya kuchukua ile itakuwa inapeana nectar, kwa sababu hiyo ndio asali.
Hilo ni la kwanza.
Kuwe na maji, kama sivyo utafute maji huo unaweka, ndio nyuki wasiwe na ukali.
Hii mikebe ni ya kuweka maji.
Hii ni mikebe ni ya kuweka maji huku.
Kwa hivyo hakikisha kwamba kuna maji karibu.
Kuna maji kila wakati, ndio wasitoroke.
Umuhimu wake ni nini?
Wajua lazima wakunywe maji. Kukiwa na jua lazima wakunywe maji. Na wakienda kuchukua pollen, wakifika wakiwa wamechoka, watakuwa na fight. Na wengi watakufa, na utakuwa wakiona hakuna maji karibu wataanza kutafuta pahali wanaweza hamia. Yes.
Kwa hivyo unahitaji sehemu kwanza, hakikisha kwamba nyuki wana maji ya kutosha.
Sehemu. Yes. Na tena pale wako ni safi. Kwa sababu kama saa hii unaona cobwebs. Sasa nimekaa wiki moja tu imeingia. Sa lazima nikuje tena nipanguze na nimepaka grease. Ndio wale vitu wadudu wasipande ndani.
Nilikuwa nikuulize umuhimu wa hiyo grease katika hivi vyuma ni nini?
Umuhimu wa hii grease ni wadudu wasipande juu, waingie kwa mzinga. Kwa sababu wakiingia kwa mzinga, nyuki ndio mdudu yule anapenda usafi. Hata mzinga ikiwa na uchafu hata kiasi kidogo namna gani, hawezi kubali kukaa. Nyuki hawezi changanya uchafu na asali yake. Anapenda usafi kabisa. Na akifika pale anapanguza. Na kama hawezi panguza anahama.
Hakai pale.
Hawezi kaa. Kukiingia mdudu mwingine kwa sababu ya uchafu, yeye anatoroka. Kwa hivyo anaweza toroka kwa sababu ya kitu kidogo sana. Kwa hivyo saa zote unafaa uwe makini kuangalia kama hakuna kitu, hakuna kamuti kamepanda juu, kameshika ile mzinga yako, kwa sababu wadudu watatoka huku Waingie huko, na wakiingia lazima ahame.
Aha. Sasa mimi nataka kuanza ufugaji wa nyuki kule kwetu Masaku.
Ndio. Yes.
Kwa mfano, hizi stands mimi nataka nisitumie, nataka nianike beehive zangu kwenye miti. Si ni sawa?
Ni sawa, lakini shida itakuwa moja. Wajua ukianika huko kutoa ni kazi.
Aha.
Sasa utatoa kama umeanika kwa hii mti utatoa namna gani?
Sinatumia mboloi.
Mboloi ya utatoa namna gani? Wajua hii unafungua. Sasa kama hii niko na ngazi pale, unaweka hapa chini, unaitoa, unatoa hiyo box mzuri, unatoa vitu vyako ndio utoe asali. Lakini wajua ukiweka kwa mti inamaanisha utapanda huko juu uangushe chini. Kwa hivyo itakuwa ni hasara.
Ni hasara.
Ikianguka kwanza inaharibika.
Aha.
Na tena honey badger anapenda miti sana. Kwa mti hii mti akiwa huko unaona nimeweka mabati. Anapanda si mara moja ama mbili. Ameharibu waya pale akiingia. Na hii honey badger si ni kama mtu. Nimemshika mara moja. Na aliponimshika akamaliza siku 3 akiwa pale, kwa sababu nilishindwa kumuua. Ako na nguvu. Nilikuwa nimeambiwa nikimshika mpaka niitane mtu ambaye anamjua. Akanishinda. Sasa alipoenda akajua hapa kuna mtego na hawezi kuja. Sasa amekaa kwa miezi hiyo 6 bila kukuja. Lakini wakati ingine kila after every 2 weeks nilikuwa na mzinga umeangushwa narudisha. Kila after 2 weeks imeangushwa. Ukiwa na asali anasikia ile harufu anaiangusha. Sasa anakataa kwa sababu ana behave kama mtu. Yeye ana behave kama mtu. Pala ameshikiwa hawezi ingia. Na bibi yake hawezi kuja na yeye.
Ana mpaka bibi?
Wanaenda wawili, hawezi enda peke yake. Wanaenda wawili.
Najua ingekuwa na vile jana siku hizi kina Mausi sasa angekuuliza nao anibaje mwenyewe akiuliza anasemaje? Si neno. Sasa kwa hivyo faida ya kutumia hivi vyuma kuanika mizinga yako ni nini?
Ni easy management. Kwa sababu sasa utakuja unatoa mara moja. Unajua hata nilikuwa nimeweka hapa ndani chini ilikuwa 4 feet. Ulikuwa natoa tu. Honey badger akanifanya nipandishe tena juu. Lakini ilikuwa rahisi nikikuja hata mimi nikiwa peke yangu naweza toa. Unajua sasa ninataka mtu wa pili kwa sababu niko kwa gasi anipe.
Yeah.
Yeah.
Aondoe kisha usubiri.
Niondoe alafu anishikie.
Aha.
Yes.
Na hii grease, sasa grease tumesema na kuzuia wadudu kupanda.
Wadudu wasitoke kutoka chini wapande.
Kwa sababu nao nyuki si marafiki wa hao wadudu.
Nyuki si rafiki wa mdudu hata mmoja.
Na grease unatumia aina gani? Kwa sababu nadhani kwamba kuna ile ambayo ina repel nyuki pia.
Na hapana, grease wajua ni si ati haifai kuwa na harufu, kwa sababu ikiwa na harufu si watasikia kama kuna kitu imepigwa wanatoka.
Yeah. Foreign.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, hilo ni somo kwamba wakati unataka kuanza ufugaji wa nyuki, zingatia haya kwamba hivi vyuma ni muhimu zaidi, na ili kuzuia huyo jamaa honey badger,
Honey badger.
unahakikisha kwamba mizinga yako iko juu. Ukiangalia kiwango hichi ambacho kimewekwa hapa, hichi chuma ni kiwango cha juu yangu kidogo, ni kama futi 6 hivi kama sijakosea, kama futi 6 hivi, kama futi 6 itakufaa sana.
6.
Na vile vile hakikisha kwamba baada ya kuweka hichi chuma unafanya greasing round the metal, tunasema kwa kizungu kwa hicho chuma round unaweka hiyo grease kuhakikisha kwamba wale wadudu hawapandi, kwa sababu nao hawawezi kupanda wakati kuna hiyo grease ina repel hao wadudu, inawazuia kutopanda.
Yes.
Hao ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana katika ufugaji wa nyuki na wakati ambapo unaweka mizinga yako. Kwa hivyo zingatia hayo. Bwana Ndolo, mizinga yako naona kuna baadhi ambayo Nzomo, kunradhi, kuna baadhi ambayo ina rangi ya yellow na nyingine nyeupe, white.
Hiyo ni tegemea na fundi. Wajua nyuki anaona white na yellow. Umewahi kuona flower iko na rangi ingine?
Oh.
Inakuanga na wale, ukiona rangi ingine nyuki hawezi toa pollen hapo. Anatoa kwa ile white na yellow. Hizo zingine zinafanywa pollination na wind.
Ndo sababu umeweka sunflower.
Ndio nimeweka sunflower. Sunflower ni kukiwa na sunflower hata asali ninapata iko juu. Kama saa hii nilipata 53 kg na ninatarajia nilipata ya kwanza nilipata 38, nikapata 42, nikapata 53. Sasa kila wakati inapanda.
Baada ya kupanda sunflower.
Lakini sasa kuna mizinga ili wadudu waliingia kabla ile grease nilikuwa nimepaka ilipoisha, wakaingia wa mizinga kama tano wakatoka,
Oh, ikatoka. Na ndo sababu nimeona baadhi umeweka kule nje.
ndio iko nje.
Kwa sababu gani?
Nataka kuisafisha ndio nirudishe, lakini nitaweka nje nyuki waingie, wakiingia sasa ndio nitaleta.
Aha.
Kama hii nimelete hii moja na ile, sasa nataka wakijenga mzuri ndio nitawekelea juu super.
Aha. Sasa kule kwetu Masakoni nina mbao. Naweza kujiundia mzinga na nianike tu mahali alafu nitasubiri tu nyuki waingie.
Mbao hakuna, kuna mbao iko na harufu nyuki hawezi ingia, lakini Wakamba walikuwa wanajua mbao zile mzuri nyuki wanaweza ingia.
Aha.
Wajua ikiwa na harufu nyuki wataingia, lakini watatoka haraka kwa sababu ile harufu itakuwa inawasumbua. Yes.
Mwisho kabisa tukimalizia, what is the best quality ya asali nzuri zaidi? Unazingatia nini katika asali ambayo utataka kujua kama ni nzuri sana?
Asali saa za kutoa inategemea umetoa namna gani, kwa sababu saa zile vitu vile unatoa nazo ni safi, kwa sababu asali nyuki hawezi tengeza asali ikiwa na uchafu. Uchafu yote inatokea kwa kutoa. Kama una kitu ya kutoa, unatoa aina gani, unakata, unapiga, unafanya namna gani. Kama saa hii tukienda nyumbani itakuonyesha tunatoa namna gani. Tuna ile cylinder ya kutoa, ile ya kuzungusha.
Ah, ile machine.
Sasa tukizungusha hiyo inakuwa imeangaliwa mzuri, imesafishwa, imedrywa. Ndio saa zile unatoa kitu mzuri. Ndio saa zile unauza we hakuna particles huko ndani za maganda ya asali iliyolala ama nini. Yes.
Ah. Na mtazamaji, kwa taarifa yako tu ni kwamba Kitui ni mojawapo ya maeneo ambayo yanatoa asali nzuri zaidi ya kiwango cha juu zaidi. Kitui na Baringo.
Baringo, lakini Baringo ni moto, ni kidogo iko baridi kidogo.
Kitui ndio The best.
Ndio the best. Hata wale wanauza wanajiita Kitui, yani ubaya wananunua Tanzania, wanakuja kupaka, wanaita wanasema ni ya Kitui kwa sababu Kitui ni ile mzuri. Sasa kama mimi hata siwezi peleka pali niweke kwa sababu nataka kuuzia kwangu. Nikipeleka watu wana change ile, badala iwe yangu inakuwa Wanasema hii imetoka kwangu, lakini ile yangu wanaweka wanauzia bei ingine.
Wanaita yao. Kwa hivyo yako unauza wapi? Soko unapata wapi?
Yangu nauzia hapa, watu wanakujia hapa, wanakuja hapa.
Kwa boma, watu wakitaka wanakuja nyumbani.
Kama saa hii oda niko nazo, mtu anasema nakuja, anachukua, hataki nipeleke, nikimwambia nilete ananiambia hapana, nataka kujia hapo. Hataki iwe inflicted, iwengeze kitu ingine ama iwe interchanged, apewe kitu ingine. Anataka ile nimetoa,
Oh.
kwa sababu wajua asali ni kitu ya kula, na mtu akiwa na sukari alafu apewe sukari ni shida hiyo.
Ni shida. Unamletea masaibu zaidi.
Sasa wanataka hii na sasa wajua nilikuwa nasema kama production ikiwa juu, sasa nitaanza kwenda, nitaenda kwa caves. Lakini kwa sababu mvua ikinyesha vibaya production inaenda chini. Iko wakati nilikuwa na 60 na ikaharibiwa na honey badger kwa sababu kulikaa miaka 3 bila mvua. Ikawa siwezi fanya watu wakaiba hii chuma na mimi nilikuwa nimeweka kwa jirani.
Kuuza scrap.
Wakauza scrap. Kwa hivyo hiyo kuna wezi wa chuma, kuna wezi wa asali. Sasa wajua ni inakuwa ni lazima uwe karibu.
Ah.
Niko na pahali ya kuweka, lakini sasa siwezi weka kwa sababu nikiweka watu watakuja kuiba hii chuma.
Watakuja kuiba.
Sasa mizinga yangu watawacha chini. Sasa hiyo ni challenge nyingine tuko nayo.
Nyingine? Kuna changamoto nyingine yote ambayo katika ufugaji wa nyuki?
Changamoto ingine ni hiyo ya honey badger. Kama hiyo honey badger akiingia hapa, utakuja nilifika hapa nikawa siamini kama ni kwangu.
Ameangusha zote.
Zimeanguka zote na ameenda kushikiwa pale. Hapo ameshikwa, lakini mizinga yote iko chini. Nyuki wote wako mpaka huko kwa sababu ameangusha asali yote. Sasa nikaangalia ukawa hata siwezi fika pale, siwezi rudisha na siwezi enda pale.
Ndio sababu ukapandisha.
Sasa ndio nikapandisha.
Na huku hawezi kufikia.
Anafikia. Anafikia, lakini wajua vile anafika hata sijui anafikia namna gani. Lakini hawezi, wajua iko juu sana, hawezi fanya vile alikuwa anafanya.
Au anatikisa inaanguka.
Anatikisa. Nikikuonyesha vile ameharibu hiyo mizinga, anaharibu na anakatakata hiyo mbao zote anatupa. Hey, hii frames anatoa yote. Hii mabati anaichuna, anatolea mpaka yote. Saa hii hata sifungi, nilikuwa nafunga, unaona waya huko.
Hizi nyaya.
Nilikuwa nafunga kabisa ndio asitoe, lakini anaikata juu hivi, anakula, anatoboa mpaka chini.
Haya. Sasa mimi niliona kitambo kidogo, hata sasa hivi mamangu mtoto kama ana homa, kijiko cha asali, kama una kidonda, first aid.
Yes. Yes. Hata kuna watu wanachukua ya kupaka kidonda saa hii.
Ukiumia tu kidogo,
Hiyo ni dawa very nice.
Medicinal value yake inatoka wapi hapo?
Sijui, unajua nyuki anachukua chakula tofauti tofauti.
Mimea.
Na ukipaka hiyo hundi itakuwa number one. Kuna mmoja alikuwa amefanya accident pale, anakujia hapa ananiambia si ya kununua, ile yako ndio nataka. Ndio na sababu nakwambia mtu anataka, anatoka mbali anakuja kuchukua. Hata wale wanataka kuuza wanakuja wanachukua hapa.
Sasa mtazamaji, nilikwambia kwamba mimi ufugaji wa nyuki nafanya na mizinga miwili pale nyumbani kule kwetu Masaku. Lakini sasa wakati naongea na Nzomo naanza kufunguka macho zaidi. Najua nimekuwa nikifanya hizi taarifa taarifa. Mutua tulizungumza, akaniambia mawili matatu, nikitaka mizinga nipite pale kwake. Lakini sasa nafikiria ni vipi naweza kuanza ufugaji huu wa nyuki, manake sasa I'm serious. Nataka kwenda kuanza kufuga nyuki kule kwetu Masaku. Na bila shaka ni njia ama ni mambo ambayo nimesoma kutoka kwake Bwana Nzomo kwamba nahitaji kuyazingatia, na kuahidi Bwana Nzomo kwamba nitazingatia na nitaangalia ni vipi ambavyo tunaweza kushirikiana mimi na wewe tufuge nyuki zaidi.
Karibu sana.
Iwapo kule kwetu ardhi hakuna, nimeona huku vichaka ni vingi sana, naweza kuja tuone tutafanya namna gani, au sio?
Karibu sana, na wajua unaweza tengeza nyumba. Pesa ndio nangojea, nikipata nitajenga nyumba na niweke, hata nitakuwa nimeweka level ya fiti 3 kutoka chini na nijenge nyumba. Chini ndio matofali mpaka fiti 4, kutoka hapo ni wire mesh round, alafu nipige. Hiyo nilikuwa nataka kujenga ya hii nyuki kwa sababu najua pesa iko.
Kwa hivyo nikuje hiyo maneno tuongee.
Hii ukikuja niendelea na kujipanga. Nikipata pesa ikitosha nitaanza hiyo project kwa sababu niko na kichaka na niko na maji na niko na kila kitu.
Vizuri.
Lakini sasa hapa ni karibu na watu, siwezi jenga kwa sababu hii pollen ni kidogo. Mizinga unajua kulingana na ile environment, foliage vile inakuwa, ikiwa kidogo asali itakuwa kidogo always. Lakini kukiwa na foliage ikiwa mzuri, hata unaweza harvest. Kuna rafiki yangu ana harvest, ame harvest this year 3000 kilos.
3000 kilos.
3000. Na yuko na mizinga 300 tu. Amepata pesa kabisa. Lakini sasa wajua ameenda huko, yuko huko Tiva. Lakini hapa karibu huwezi pata mmoja. Mi niko mbele, hakuna mtu anapata kitu kwa sababu forage hakuna.
Hapo sawa.
Basi mtazamaji, mimi natoka hapa Kitui. Umesema kijiji gani kinafahamika kama Kilimo.
Kilimo.
Sasa naenda kule kwetu Masaku. Na mtazamaji kule basi, na mimi baada ya miezi kadhaa nitakuwa na kufahamisha nimefikia wapi, na Bwana Nzomo atakuwa ananiongoza katika safari hiyo. Manake uko mbali, kwa njia ya simu nafikiri kwamba itafaidika zaidi tukipata nafasi tutembee kule tuone inakuwa namna gani.
Asante.
Mtazamaji, nasema asante sana. Imekuwa ni kipindi Kilimo Almasi. Leo tunajifunza kuhusiana na ufugaji wa nyuki na tumefahamu faida zake. Wengine kama vile kina Mausi, kina Karis na ni George na Ruben. Bila shaka mtazamaji wako hapa wananiangalia, najua wanasubiri saa zifike waende wakaonje asali, maanake wanaona tu nyuki wakikimbia kimbia, lakini hawajui matunda yake ni yapi. Kwa hivyo mtazamaji, mimi niruhusu nitoke niondoke, na wiki ijayo mtazamaji, nitakuwa na kufahamisha taarifa zaidi, ama nitakuwa nakuletea kipindi kuhusiana na upanzi wa sunflower na faida zake ni zipi. Asante sana, ni Kilimo Almasi. Mimi kwa jina naitwa Nicholas Wambua.